Haya yamesemwa na Mkuu wa Wilaya Mkoani ndugu Khatibu Juma Mjaja huko ukumbi wa Gombani ChakeChake katika warsha ya nafasi ya waandishi wa habari na uelewa wa Jamii katika miradi hiyo. Mjaja amesema wanahabari lazima waonyeshe tija na manufaa yatakayopatikana kutokana na uwepo wa miradi hiyo ili Jamii iweze kuelewa na kuunga mkono juhudi hizo za Serikali.
Ambalo linatokana na fedha za Uviko 19, manufaa yake yatakuwa ya waandishi wa habari unaweza kufanyia kazi hiyo. Nani ajitayarishe, ajipange vipi? Maana ndani yake kuna fursa. Unaweza kwenda ukaiona ile structure tu ukasema kutokana na structure hii mimi nadhani soko hili liwe na component moja, mbili, tatu ziongezeke. Mwandishi wa habari ni mshauri, ni mshauri. Inawezekana humo kwenye timu ya ushauri ya ujenzi, lakini ushauri wa kalamu yako una nafasi kubwa.
Mapema afisa mdhamini afisi ya Rais Ikulu Shuwekha Abdalla Omar amesema Serikali imefanya juhudi mbalimbali katika kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo endapo juhudi hizo zitaelezwa ipaswavyo hakuna shaka Jamii itaweza kuchukua hatua.
Kuieleza Jamii hatua gani Serikali yetu ya awamu ya 8 ama na kuchukua juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wa visiwa vyetu wanapata maendeleo katika kila nyanja.
Aidha, Mkuu wa Wilaya ChakeChake ndugu Abdalla Rashid Ali amesema kupitia miradi Jamii itanufaika na miradi mbalimbali ikiwemo uvuvi, afya, elimu, kilimo na bandari za kisasa ili kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wa visiwa hivi.
Wanawake wamefaidika katika harakati hizi. Kwa hivyo hivi ni vikundi vyetu kwa sasa hivi mpaka kufikia juu tarehe 12 mwezi wa 6, hao ndio ambao tumefikia. Kiko katika mazingira ya kuweza kuboresha ustawi wao Jamii, lakini pia na kiuchumi.
Nao baadhi ya wadau hao wamesema wamekuwa wakijitahidi kuelimisha Jamii katika kufahamu na malengo ya miradi hiyo ili kila mmoja anufaike na fursa zitakazopatikana kupitia mradi hiyo. Keilani Juma Rashid, ZBC.